Zungumzia wasanii ambao wanakuwa na ratiba ngumu sana hapa TZ, lazima umtaje Diamond, mtu kama Harmonize, lakini pia Rayvanny, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kwa mwezi mmoja watu kama Diamond anakuwa na show nyingi sana, na hivyo tunaamini kabisa kwamba huwaga wapati muda sahihi wa kula bata na kuenjoy kwa kile ambacho wanakifanya. Lakini tunaona kazi ambazo wanazifanya, lakini pia ukiwa unafanya kazi nzuri lazima ujipongeze kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwa wasanii kama Diamond mara nyingi sana tunaona akiwa anafanya kazi kubwa sana anakuwa na time yake ya kuenjoy, kurelax kwa kile ambacho amekifanya, na hivyo tumeona hata alivyotoka kwenye show ya Kigoma aliweza kusafiri kwenda Egypt, na haijafahamika kitu gani ambacho ameweza kukifata Egypt. Lakini ukiachana na hiko kitu ambacho amekifata, Diamond ameamua kutumia muda huo kula bata ili kuenjoy kwa kile ambacho amekifanya kule Kigoma, na tunafahamu kabisa kwamba Diamond kule Kigoma ameweza kufanya show kubwa sana, show ambayo iliweza kuleta ufalme mkubwa kwa Diamond, lakini pia hata watu wale ambao walikuwa wanamsema vibaya Diamond wakawa wamekaa kimya kabisa, kwa sababu kile ambacho amekifanya ni zaidi ya vile ambavyo wanafanyaga. Na ukiangalia kwamba alisafiri na train kutoka Dar kwenda Kigoma, na njiani hakuweza kutoa ratiba yake kwamba saa ngapi atakuwa amefika kituo gani, lakini kuna watu ambao walikuwa wanamsubiri njiani, na hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond jinsi gani ambavyo watu wanamthamini, lakini pia kazi yake ambayo anaifanya inasababisha watu wamkubali. Na hivyo Diamond naweza kusema kwamba ni moja ya wasanii ambao wanapambana kweli kweli kuhakikisha hawawezi kushuka na wanatamani kuendelea kupanda. Sasa Diamond pia inasemekana ni watu ambao wanatumia pesa nyingi kuspendi kwenye mambo ya kula bata, kwa sababu kazi ambayo anafanya ni kubwa. Kwa hiyo anapata muda fulani wa kujipongeza kwa kile ambacho anakifanya kwa kutumia pesa yake ambayo ameweza kuipata kwa nguvu yake. Na hivyo inasemekana kwamba Diamond anatumia pesa nyingi sana kula bata. Yaani ukimuona Diamond akienda kula bata unaweza kusema da, kweli jamaa anakula bata kweli kweli, kwa sababu kile ambacho anakifanya anajaribu kujipongeza, kujipa nguvu ili kesho aendelee kufanya zaidi na zaidi, na hicho ndio kinatajwa ni moja ya sababu ambayo Diamond inamfanya azidi kutafuta pesa, kwa sababu anajua kwamba ukiwa na pesa jinsi gani ambavyo unaweza kuenjoy kitu chochote ambacho unakitaka lazima utakipata. Na ndio maana watu wengi tunashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba Diamond kwa nini anakuwa na ukaribu na watu wengi. Tumeona sasa hivi ana timu kubwa sana, akina Juma Lokole, akina Aristote, wote wako Diamond. Na hii inatupa majibu kabisa kwamba pesa ambayo anamiliki ndio inafanya kila kitu, kwamba wale wote ambao wako karibu na Diamond pasingekuwa na pesa, ama Diamond asingekuwa na pesa, wale wote wasingekuwa karibu na Diamond. Sasa pesa ndio kila kitu, ndio maana Diamond akipata wakati akapata hizo pesa akapiga show, na tumetolewa ile thamani ya Diamond kwamba yeye show ukimhitaji kwenye show ni kiasi gani. Na ile japokuwa kuna wengi wameidisi wamesema kwamba Diamond ile milioni 68 kwa hapa Tanzania sio kweli. Kuna watu ambao wamesema inaweza kuwa ni kweli, lakini Diamond mwenyewe ameweza kutoa hiyo thamani yake, na hiyo ndio maana inasababisha kwamba Diamond hapa Tanzania hakuna mtu ambaye anaweza kumchukua kumpeleka kwenye show, anaandaa mwenyewe, na hivyo inaonyesha kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaweka pesa kwa Diamond na akamchukua kwenye show yake. Na hivyo tunaona tu matamasha ambayo anayafanya ni ya kwake mwenyewe, kwamba anaandaa mwenyewe ama afanye kwa pesa ama aweze kufanya bure. Kwa hiyo sasa hivi naweza kusema kwamba Diamond ndio msanii ambaye anafanya show nyingi, lakini pia show ambazo zinaingiza pesa nyingi pia. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo Diamond Platnumz anaweza kuifanya, lakini pia watu ambao wako karibu na Diamond kwa sababu tu ya hizo pesa ambazo anazo. So hizo ndio story ambazo zimekuwa zikitrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.